Kamisheni ya Ulaya imesema itajibu mapigo ya Marekani kulinda maslahi ya biashara, wafanya biashara na watumiaji baada ya Rais Donald Trump kusema kwamba anapanga kuweka ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa za chuma na aluminium zinazoingia Marekani. Kamisheni imesema kwamba Umoja wa Ulaya hauoni sababu yoyote ya hatua hiyo, ikiita kuwa haramu na inayokwenda kinyume na manufaa ya kiuchumi kwa pande zote. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Pierre Barrot alisema hakutakuwa na kutetereka katika kulinda maslahi ya Umoja wa Ulaya. Wizara ya mambo ya nje ya China ilihimiza mazungumzo na majadiliano ikisema hakuna mshindi katika vita ya kibiashara. Imeishauri Marekani kuachana na kutumia masuala ya biashara na uchumi kama silaha. Mapema Beijing iliweka ushuru wa kulipiza kisasi kwa bidhaa za Marekani zenye thamani ya bilioni 14 za dola. Umoja wa Mataifa umetuhumu vikosi vya Rapid Support Forces vya Sudan kwa kuzuia usambazaji wa misaada katika eneo la Darfur. Maafisa wamesema vizuizi vinazuia juhudi za kufikia jamii zinazokabiliwa na njaa. Skola Kisanga ana taarifa zaidi. Na polisi nchini Bangladesh wamesema wamewakamata watu zaidi ya 1,300 katika operesheni inayolenga magenge ya kihalifu yanayohusishwa na waziri mkuu aliyeondolewa madarakani Sheikh Hasina. Operesheni hiyo iliyopewa jina la Uwindaji wa Shetani inafuatia ghasia zilizotokea wiki iliyopita wakati wanachama wa kundi la wanafunzi wenye nguvu lililochangia kuanguka kwake walishambuliwa katika kitongoji kimoja huko Dhaka. Wengi walijeruhiwa vibaya. Serikali imelaumu kundi la watu wanaohusiana na kiongozi huyo wa zamani ambaye alikimbilia India Agosti iliyopita baada ya miaka 15 madarakani. Mwanasheria wa mahakama kuu ameonya kwamba ukamataji huu wa watu wengi una hatari ya kukusanya watu wasio na hatia. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mjumbe wa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameahidi kuwa mkutano wa siku mbili juu ya akili mnemba au artificial intelligence unaoendelea hivi sasa nchini Ufaransa utakuwa wa kihistoria katika maendeleo ya sekta hiyo. Anne Bonnevaux alisema kwamba mkutano huo unaadhimisha wakati wa uwazi wa kimataifa, akihimiza nchi nyingi zaidi kushiriki katika kukuza mawanda ya sekta hiyo ambayo kwa sasa inadhibitiwa na mataifa machache tu yenye misuli ya kiuchumi. Viongozi wa kisiasa na teknolojia, watafiti na wajumbe kutoka nchi zaidi ya 100 wanahudhuria mkutano huo Paris. Mataifa mengi yamekuwa yakikimbizana katika kuwekeza katika akili mnemba. Bi Vunaho alisema kuwa mkutano huu unalenga kuiondolea usiri akili mnemba na kuileta katika wakati wa sasa.
It is high time
Wakati umefika sasa tuhame kutoka sayansi ya kufikirika tuingie katika dunia halisi ya matumizi ya akili mnemba. Kwa uwezo wake usio na kifani, akili mnemba inachochea matumaini makubwa na wakati mwingine hofu za kupindukia. Leo mtaweza kuona matumizi halisi na mifano ya akili mnemba. Vimechaguliwa kutoka kwa zaidi ya wagombea 700 duniani kote.
700 candidates worldwide.
Umoja wa Mataifa umetuhumu vikosi vya Rapid Support Forces vya Sudan kwa kuzuia usambazaji wa misaada katika eneo la Darfur. Maafisa wamesema vizuizi vinazuia juhudi za kufikia jamii zinazokabiliwa na njaa. Skola Kisanga ana taarifa zaidi.
Wafanyakazi wa misaada wameripoti kukumbana na vizuizi na vitisho kutoka kwa vikosi vya RSF na jeshi la Sudan. Jeshi la Sudan na waasi hao wa RSF wanatuhumiwa kwa kutenda uhalifu mkubwa dhidi ya raia na viongozi wao wamewekewa vikwazo na Marekani. Wanamgambo wa Rapid Support Forces wametuhumiwa kwa kutekeleza mauaji katika eneo la Darfur. Makundi yote mawili yamekanusha tuhuma hizo. Wiki za hivi karibuni jeshi limepata ushindi mkubwa dhidi ya RSF katika mji mkuu wa jimbo la Gezira. Vita kati ya jeshi la Sudan na wapiganaji wa RSF imedumu kwa takriban miaka miwili sasa. Hatua hiyo imepelekea maelfu ya watu kuuawa nchini Sudan huku mamilioni wakikimbia makazi yao.
Na Korea Kusini imesema asilimia 40 ya mashamba ya mbwa nchini humo yamefungwa tangu kuanzishwa kwa marufuku ya kuuza na kuchinja nyama ya mbwa mwaka jana.
Wizara ya mambo ya vijijini ya Korea Kusini imesema zaidi ya mashamba 600 yamefungwa na mengine 300 yatafungwa kufikia mwisho wa mwaka huu. Sheria iliyoanza kutumika Agosti iliyopita inalenga kumaliza desturi ya karne nyingi ya kula nyama ya mbwa, lakini haikatazi kabisa. Badala yake, marufuku ya kuchinja na kuuza nyama ya mbwa itaanza kutekelezwa kikamilifu baada ya miaka 2, wakati mashamba yote yanayohusiana na biashara hiyo yanatarajiwa kuwa yamefungwa. Hii ni BBC.
Naam, habari za ulimwengu zimesomwa na Sammy Awami kutoka mjini Dar es Salaam, Tanzania. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM na vilevile Milele FM. Pia matangazo haya unaweza kuyapokea kupitia Radio 5 mjini Arusha, Radio 1 Dar es Salaam. Kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano Beni. Pia unaweza kupokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Hivi leo uko nami Regina Mziwanda nikiwa studio zetu mjini Dar es Salaam na mwenzangu ni Caro Robi akiwa Nairobi nchini Kenya. Karibu Caro.
Asante Regina. Msikilizaji, tunaanzia huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako hii leo shughuli za kawaida zimeanza kurejea katika mji wa Goma baada ya mashambulizi makali kati ya waasi wa M23 na wanajeshi wa nchi hiyo ambao yalishuhudiwa wiki mbili zilizopita. Phyllis Mwatee na taarifa zaidi.
Baada ya wiki mbili za kusimamishwa kwa shughuli za mafunzo kwa sababu ya kuzorota kwa hali ya usalama huko Goma, mkoani Kivu Kaskazini na mazingira yake, viongozi wa shule waliwaalika wazazi kupeleka watoto wao shuleni leo Jumatatu Februari tarehe 10. Katika ujumbe wake, mkurugenzi wa mkoa wa elimu wa Kivu Kaskazini alibainisha kuwa shughuli za shule zitaanza tena hii leo katika shule za msingi na za sekondari za jiji la Goma. Tangazo hili lilitolewa pia wakati viongozi wa SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki walikutana mjini Dar es Salaam nchini Tanzania na kutaka kusitishwa mara moja kwa mapigano na kurejeshwa kwa huduma muhimu. Lakini licha ya wito huo jijini Goma, shughuli za elimu hazikuendeshwa kama ilivyokuwa hapo awali kabla ya vita kutokea. Hapa baadhi ya walimu waliowasili wanaelezea.
Tumeanza vizuri, kwani tumeanza na kikao cha walimu kwenye shule letu, na walimu tulifika 12. Tulikuwa na wanafunzi wachache kabisa, na tunaamini kama activite zimeanza, ni tumewahimiza tu waje kama kawaida.
Kuhusu masomo, tumetembelea shuleni, watoto wamefika kukuya chungulia karibu wachache sana tena sana, na tunaomba viongozi waendelee na wazazi kuhimizana kusudi watoto waje shuleni.
Kwa lengo la kuimarisha huduma za elimu jijini Goma, kiongozi mkuu wa huduma ya elimu alitangaza pia kuwa shule zilizoathiriwa wakati wa vita, wakuu wa shule watalazimika kukutana na kamati za wazazi katika baraza la usimamizi ili kutathmini uharibifu ulioshuhudiwa na kuzingatia marekebisho ya haraka ili kuwaruhusu wanafunzi kusoma katika hali nzuri. Na kwa shule zilizoharibiwa kama shule ya Sinkwantenaire Mugunga, eneo la Karisimbi, afueni itakuwa hatua kwa hatua, ikizingatiwa ukarabati au kazi inayohitajika kufanyika. Baadhi ya wazazi nao pia wametoa maoni yao.
Mie naweza kupenda watoto waende kwa masomo. Wakati mwalimu yuko anafundisha wale watoto, wazazi wanapumzika. Watoto yangu yuko kunyumba hawasomi, na mie aweze nifurahisha mwalimu baturunge mkono, mutufungulie masomo, hakuna kitu ingine.
Mie mzazi ningefurahia watoto wasome, njo ile njone napenda mtoto kusema hakuna bakia kumugini vrema inatuchosha sie wazazi, wakati bako kumasomo balimu wanatusaidiaka kubalea.
Vilevile shughuli za usafirishaji kwenye uwanja wa ndege wa Goma na kwenye ziwa Kivu hazikuendeshwa kama kawaida kama ilivyokuwa kabla ya vita kati ya jeshi la Kongo na M23. Lakini huduma za umeme, maji safi pamoja na usafiri wa barabara umeshuhudiwa ukiwa shwari, huku raia wakizunguka barabarani katika maeneo yanayodhibitiwa na M23 pamoja na upande ulio chini ya mamlaka ya FARDC mashariki mwa Kongo.
Mmoja wa waliosafiri barabarani Goma kupitia wilaya ya Nyiragongo, Rutshuru kuelekea Lubero, alishuhudia namna ilivyo barabarani.
Njia iko mzuri kutoka hapa Goma kufika Kirumba, njia iko mzuri, ila njia juu ni siku mingi kwa kupita gari kuko fasi mwamako mbaya, hakuna shida yoyote, njia iko mzuri kabisa. Sisi naona barabara za penda waitengeneze mzuri, tuko mashimo mashimo mule muparke kabisa, haiko mzuri, mayani iko mingi, naomba wana lima lima mzuri, wanatengeneza barabara.
Hata hivyo, usiku wa kuamkia leo hali ya wasiwasi ilitanda jijini Goma kufuatia milio ya risasi iliyosikika katika baadhi ya maeneo yaliyoko kando kando mwa mji huo. Raia hivi sasa wanatarajia kuwa wito wa SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki wa kutaka pande zinazopigana kusitisha vita mashariki mwa Kongo, ambapo vita hivi vimeripotiwa kusababisha mamia ya raia kuuawa na wengine kujeruhiwa, utaheshimiwa na kutekelezwa.
Naam, ni Phyllis Mwatee. Naam, tusalie na taarifa hiyo kuu, kwani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezitaka timu za Arsenal, Bayern Munich na Paris Saint-Germain kusitisha mikataba yao kwa kile walichokiita madoa ya damu kutokana na udhamini wa Visit Rwanda, huku kukiwa na hali mbaya ya kibinadamu nchini humo. Serikali ya Rwanda vile vile imeshutumiwa kwa kuwekeza katika michezo ili kuongeza taswira yake duniani, mkakati unaojulikana kama sports washing. Rwanda imekanusha tuhuma hizo. Zaidi na Celestine Karoni.
Zaidi ya wiki moja baada ya kushutumiwa kwa kuhusika na mikataba inayohusisha umwagikaji damu, vilabu vitatu vikuu vya soka barani Ulaya, Arsenal, Bayern Munich na Paris Saint-Germain vimejibu kwa njia tofauti. Timu zote tatu zina ushirikiano na bodi ya utalii ya Rwanda na hukuza kampeni ya kulitembelea taifa hilo maarufu kama Visit Rwanda.
Sababu njo nyumbani, siwezi nikakaa huko, pesa zimekwisha, sasa inabidi nirudi nyumbani.
Katika mji wa Goma watu wengi wamepoteza maisha yao.
Sababu njo nyumbani, siwezi nikakaa huko, pesa zimekwisha, sasa inabidi nirudi nyumbani.
Ubakaji, mauaji na wizi umeenea. Mwekezaji wako anahusika moja kwa moja na masaibu haya.
Sababu njo nyumbani, siwezi nikakaa huko, pesa zimekwisha.
Na msikilizaji, ni ripoti yake Celestine Karoni hiyo kupitia ukurasa wa Facebook. Isaya Sambo mpenda amani anasema anatupata akiwa Dodoma mjini. Kefo Banchi Onchiri anasema dawa ni kukomesha na kuangamiza hicho kikundi haramu cha M23 huko Goma. Ni kushukuru pia Nelsi Lopez kwa kuwa nasi katika matangazo haya. Madulisa Nzogo unasema haya waliosema kwamba kuna wanaokula mbwa na hapo Korea ya Kusini nao ni wahehe. Msikilizaji, endelea kututumia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki tulionayo hii jioni katika Dira ya Dunia. Shughuli za kawaida zimeanza kurejea katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baada ya mashambulizi makali kati ya waasi wa M23 na wanajeshi wa nchi hiyo. Rais wa Marekani Donald Trump azidisha makali ya kuongeza ushuru kipindi hiki akilenga bidhaa za chuma zinazoingizwa Marekani. Na shirika la kimataifa la kutoa misaada la Norwegian Refugee Council limetangaza limelazimika kusitisha shughuli zake za kibinadamu kwa takriban nchi 20 kufuatia uamuzi wa Marekani kusitisha misaada. Hii ni BBC.
Naam, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ikiwa ndio kwanza unaungana nasi, karibu sana, tuende mpaka tamati. Kule Nairobi, Karorobi, Dar es Salaam, Regina Mziwanda. Kwingineko ulimwenguni, rais wa Marekani Donald Trump amesema atatangaza ushuru zaidi kwa washirika wa biashara wa Marekani katika siku zijazo, ikiwemo ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa zote za chuma na aluminium. Wakati huo huo, China imeanzisha ushuru wa kulipiza kisasi kwa bidhaa za Marekani zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 14. Victor Kenani na taarifa zaidi.
Rais Donald Trump pia amesema atakuwa akitangaza ushuru zaidi kwa washirika wa biashara wa Marekani katika siku zijazo. Akizungumza na waandishi wa habari ndani ya ndege ya rais Air Force One, amesema atatoza ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa zote za chuma na alumini kutoka nje. Ushuru huu ni wa juu ya ushuru uliopo tayari wa vyuma. Trump amesema atatangaza viwango vipya vya ushuru vinavyoendana na vile vya washirika wa kibiashara kuanzia siku ya Jumanne au Jumatano, na kwamba viwango hivyo vitatekelezwa mara moja.
Hivyo vitaathiri nchi zipi? Kila mtu, Chuma ikiwemo Canada na Mexico.
Ndiyo, bidhaa zozote za chuma zinazoingia Marekani zitakuwa na ushuru wa asilimia 25.
Vipi kuhusu alumini?
Alumini pia asilimia 25.
Tangazo la awali la Trump lilijiri huku ushuru wa kulipiza kisasi wa China uliotangazwa wiki iliyopita ukianza kutekelezwa, huku vita vya kibiashara kati ya mataifa hayo mawili yenye uchumi mkubwa duniani vikiongezeka. Rais wa Marekani Donald Trump anatishia kuziwekea nchi zaidi ushuru. Hatua hizo zinalenga bidhaa zenye thamani ya dola bilioni 14 na ushuru wa asilimia 15 kwa makaa ya mawe na gesi asilia na asilimia 10 kwa mafuta yasiyosafishwa, vifaa vya shamba na baadhi ya magari. Tume ya Umoja wa Ulaya imesema itachukua hatua ili kulinda maslahi ya wafanyabiashara, wafanyakazi na watumizi wa bidhaa baada ya Rais Trump kusema kuwa ana nia ya kutoza ushuru wa asilimia 25 kwa uagizaji wa chuma na alumini. Imesema haikuona uhalali wa hatua hiyo, ikiita kuwa ni kinyume cha sheria na isiyo na tija kiuchumi. Wizara ya mambo ya nje ya China ilihimiza mazungumzo na maelewano, ikisema hakuna washindi katika vita vya kibiashara. Akizungumza kwenye televisheni ya Uhispania, makamu mwenyekiti wa Benki Kuu ya Ulaya Luis de Guindos amesema suala hilo litatatuliwa tu kupitia mazungumzo.
Yo creo que es muy importante, vuelvo a repetir, evitar una
Nadhani ni muhimu sana kuzuia vita vya kibiashara. Ninaamini kwamba mbinu ya utawala mpya wa Marekani lazima ishughulikiwe kupitia mazungumzo. Nadhani inatumia vyombo vya kiuchumi kufikia malengo ya kisiasa, na kwa hakika huu ni mtazamo mpya wa Marekani kutoka kwa kile ambacho kiukweli ni uchumi mkubwa duniani.
economía del mundo, que es Estados Unidos.
Akizungumza katika kipindi cha televisheni nchini Ufaransa, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot amesema Umoja wa Ulaya haupaswi kusita kulinda biashara yake.
Nous ne devons avoir aucune
Hatupaswi kusita linapokuja suala la kutetea maslahi yetu, na narudia, hakuna faida ya mtu yeyote kuingia kwenye mzozo wa kibiashara na Jumuiya ya Ulaya.
dans un conflit commercial avec l'Union européenne.
Vyanzo vikubwa vya uagizaji wa chuma zinazoingia Marekani ni Canada, Brazil na Mexico, ikifuatiwa na Korea Kusini na Vietnam, kulingana na data ya serikali na taasisi ya Iron and Steel ya Marekani. Victor Kenani, Dira ya Dunia, BBC.
Baadhi ya maamuzi hayo ya Donald Trump yameanza sasa kuathiri baadhi ya shughuli katika mashirika ya kimataifa ya kutoa misaada ya kibinadamu. Shirika la kimataifa la kutoa misaada la Norwegian Refugee Council leo limetangaza kuwa limelazimika kusitisha shughuli zake za kibinadamu kwa takriban nchi 20 kufuatia uamuzi wa Marekani kusitisha misaada ya kigeni. Mariam Jahid na taarifa zaidi.
NRC ambalo ni mojawapo ya mashirika makubwa zaidi duniani ya kutoa misaada ya kiutu imetoa taarifa kusema kuwa kwa mara ya kwanza katika historia yake inalazimika kusitisha misaada ya kibinadamu kwa maelfu ya watu katika mataifa 20 yanayoathirika na mizozo, majanga na watu kuachwa bila ya makazi. NRC inasema hatua hizo zinatokana na kusitishwa kwa misaada na katika baadhi ya nchi kusimamishwa kabisa kwa ufadhili wa serikali ya Marekani. Shirika hilo limesema mwaka jana liliweza kuwasaidia watu 1,600,000 kupitia miradi yake iliyokuwa inafadhiliwa na Marekani na kuongeza asilimia 20 ya misaada iliyopokea ya kima cha dola milioni 50 ilitoka Marekani. NRC imesema tayari imelazimika kusitisha misaada ya dharura kwa watu 57,000 walio katika miji inayoathirika moja kwa moja na vita vya Ukraine na sasa inalazimika kuwasimamisha kazi wafanyikazi wake kote duniani ikiwemo Afghanistan, na itabidi wamesitisha miradi yake Burkina Faso na jimboni Darfur nchini Sudan. Shirika hilo la kimataifa la kutoa misaada ya kibinadamu limesema iwapo serikali ya Rais wa Marekani ya Donald Trump haitabatilisha uamuzi wake wa kusitisha misaada ya kigeni, basi maelfu kwa maelfu ya watu wataachwa bila ya misaada muhimu na ya dharura wanayotegemea kuishi.
Naam, kwingineko pia tunasalia na Marekani, kwani Rais Donald Trump ameongeza juhudi katika mpango wake wa kuchukua udhibiti wa Gaza na kuhamisha idadi ya watu wa Palestina kutoka eneo hilo licha ya hasira ya kimataifa iliyosababishwa na pendekezo hilo. Tayari mataifa ya Jordan na Misri yamefutilia mbali mpango huo wa Rais Donald Trump. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, Rais Trump amesema kwamba ana nia ya kununua na kumiliki Gaza na kuhakikisha kwamba kundi la Hamas halitopata nafasi ya kurudi katika ukanda wa Gaza tena. Ameongeza kwamba atawalinda Wapalestina na kuhakikisha kwamba wanaishi kwa upendo na amani. Aliulizwa kwa nini mataifa ya milki za Kiarabu wamekataa kuwachukua Wapalestina na kuwapa makazi, alijibu kwamba ni kwa sababu bado hawajazungumza na yeye kuhusu suala hilo. Lakini licha matamshi yake, tayari mataifa ya Misri na Jordan ambayo alitaja kama nchi ambazo zinafaa kuwapa makazi wa Palestina wamefutilia mbali wito huo wa Trump. Trump alitoa matamshi hayo akiwa anaelekea katika jimbo la New Orleans.
Think of it as a big real estate site, and the United States is going to own it.
Fikiria uwekezaji wa nyumba na Marekani itamiliki tena kwa polepole, kumiliki na kuijenga. Hatuna haraka, tutaleta amani katika eneo la Mashariki ya Kati, huko Gaza ambayo ni sehemu ya Mashariki ya Kati ambayo imekuwa na shida nyingi, shida kubwa sana, kwa sababu imebomolewa kabisa. Tutaidhibiti, itajengwa tena na Hamas hawatakuwa hapa. Tutajenga kupitia mataifa mengine tajiri katika Mashariki ya Kati, watajenga nyumba maridadi, sehemu za kupendeza kwa watu, kwa Wapalestina kuishi. Wataishi kwa amani, pengine kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 100.
Beautiful peace, probably for the first time in hundreds of years.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipongeza hatua ya Rais Trump ya Marekani kupanga kudhibiti Gaza na Wapalestina kujiondoa kwa hiari yao. Netanyahu alikuwa akihutubia baraza la mawaziri wake pindi tu aliporejea nchini Israel kutoka Marekani. Matamshi ya Trump yanaendelea kushika kasi licha ya shutuma tele kutoka viongozi wa kimataifa. Akizungumza kupitia televisheni wakati wa mjadala kabla ya uchaguzi, chansela wa Ujerumani Olaf Scholz alikashifu vikali mpango wa Rais Trump.
Ein Skandal, übrigens ein ganz
Kashfa. Kwa bahati mbaya, hili ni neno baya sana kwa sababu sasa usitishaji mapigano umeanza. Tunaweza kuona uharibifu mkubwa ambao umetokea huko. Na nasema hivi na serikali ya Misri pamoja na serikali ya Jordan na watu walio na utu na ubinadamu. Kuhamisha watu hakukubaliki na ni kinyume cha sheria za kimataifa.
gegen das Völkerrecht.
Chini ya sheria za kimataifa, majaribio ya kuhamisha watu kwa nguvu yamepigwa marufuku kabisa, na Wapalestina na mataifa ya Kiarabu wataona hili kama pendekezo la wazi linalolenga kufukuzwa katika ardhi yao. Viongozi wa Kiarabu tayari wamekataa kabisa mawazo ya Trump yaliyotolewa mara kwa mara katika siku 10 zilizopita, akipendekeza Misri na Jordan kuwa zinaweza kuwachukua Wapalestina kutoka Gaza. Katika taarifa hapo siku ya Jumamosi, Misri, Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu, Qatar, Mamlaka ya Palestina na Jumuiya ya Nchi za Kiarabu zilisema kwamba hatua hiyo inaweza kuhatarisha udhibiti wa eneo hilo na kuwepo kwa hatari ya kuongeza mzozo na kudhoofisha matarajio ya amani na kuishi pamoja miongoni mwa watu wake. Nasteha Mohamed, Dira Dunia, BBC.